Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'dama amatana wa ilayhi an-nushur. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Wafuatiliaji wetu wa channel yetu ya Maalim Kaisi TV, leo tena niko nanyi. Subhanahu wa ta'ala atuwezeshe kuwa pamoja muda na wakati kama huu kwa dakika 15 idha 10 za kukumbushana namna moja au nyingine. Basi leo wafuatiliaji wetu, tukumbushane jambo ambalo linalohusu katika Ramadhani. Katika Ramadhani kuna swala inaitwa tarawehe. Iko swala inaitwa tarawehe. Swala hii baadhi yetu huikwepa, baadhi yetu huikimbia, baadhi yetu hatuswali kabisa. Hii swala wakati tunapoiacha ni bora na muhimu tuzingatie na tujue yapatikanayo. Kila kilicholetwa kina faida na kila kilichofanywa kina msingi wa mambo. Kuonyesha basi msingi wa mambo, an Ali bin Abi Talib karramallahu wajha, kutoka kwake Ali asema suila nabii sallallahu alayhi wasallama, aliulizwa Bwana Mtume rehma na amani zimfikie juu yake, an fadhaili tarawih, kutokamana na fadhila zinazopatikana katika tarawehe, fi shahri Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhan. Uswalipo tarawehe kuna nini? Mtume anaulizwa hilo na watu wanataka kujua. Na wewe katika Ramadhani ambao unaikimbia tarawehe, huja swali tarawehe, wajitia dharura eti bora mipira kuliko ibada, ukisema hii ni sunna tu. Sasa hapo wakati ukisema hii ni sunna tu, jambo hili halina maana. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alichomjibu Ali, na leo pia anatufundisha na sisi, anasema katika kuiswali tarawehe ni kwamba yakhruju almu'min min dhunubihi awwala laylat, katika ule usiku wa mwanzo, siku ya kwanza atakayeswali tarawehe, mwenye kuiswali hutolewa katika madhambi yake, hutolewa katika madhambi yake kayaumi waladathu ummi, kana kwamba alivyotoka katika tumbo la mama yake mzazi. Husameheka dhambi zako, huachwa huru, kana kwamba ulivyozaliwa siku unadhaliwa huna dhambi, ndivyo ambavyo utakavyobaki kwa kuiswali tarawehe siku ya kwanza katika mwezi wa Ramadhani, ile Ramadhani mosi, ndicho hicho ambacho utakachoweza kukipata. Wa fi lailati thani, ama katika usiku wa pili, siku ya pili utakavyodiriki kuiswali tarawehe ni kwamba lahu husameheka yeye, yaghfir lahu husameheka yeye, wale abewaihi, pamoja na wazazi wake wawili, lakini kwa sharti inkana, asema inkana mu'minain, lau wale wazazi wawili ilikuwa ni waumini wawili, ilikuwa ni Waislamu. Lau mmoja si Muislamu mwingine ni Muislamu, aliye Muislamu husameheka, asiye Muislamu huachwa kama alivyo. Lau wote si Waislamu, hawa hawahusiki. Lau wote ni Waislamu, wameingia katika ofa kwa wewe na mimi kuiswali tarawehe. Lakini katika eneo la tatu, wa fi lailati thalitha, namma yule atakayeswali katika siku ya tatu, yunadi malak, hunadi malaika, yuko malaika special hunadi tahta la arshi, asema chini ya arshi. Kipi anachokinadi? Asema istanifil amala, istanifil amala, anaanza au anza upya. Istanifil amala, wewe mja anza upya. Amri hii yeye amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala kukunadia wewe, kwa maana anza upya matendo yako, anza upya matendo yako. Kwa maana kivipi? Asema ghafara Allah, Mwenyezi Mungu subhanahu amekusamehe wewe, ma kwa yale ambayo taqaddama min dhambika, umetanguliza katika makosa yako. Kwa hiyo ikiwa makosa yako umesameheka, anza upya, maana yake huna dhambi hata moja. Lau kama kwa mwenye akili hatoanza upya hiyo dhambi, badala yake ataendelea kujilinda kwa ile dhambi. Lakini wa fi lailati rabi'a, imma yule mwenye kuswali katika siku ya nne, asema lahu min ajri, yeye huwa mfano katika malipo, huwa katika malipo mithli qira'atu taurati, mfano kana kwamba amesoma kitabu cha Taurati, ambaye tunaona Taurati unzila ala sayyidina Musa, Taurati kimeshushwa ni kitabu cha Allah kwa Mtume Musa alayhi salatu wasalam. Lakini pia wa Taurati wal Injili wal Quran, pia huhesabiwa sawasawa na mtu ambaye kaisoma Taurati yote, ambaye unzila ala sayyidina Daudi, kashushiwa Mtume Daudi, wal Injil, na Injil ambaye sayyidina unzila ala Sayyidina Isa bin Maryam, imeshushwa kwa Mtume Isa mwana wa Maryam. Lakini pia wal Furqan au Quran hiyo kwa majina hayo, unzila ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wahesabika manake umesoma Vitabu hivyo vinne vya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuiswali kwako tarawehe katika siku ya nne. Wa fi lailatil khamis, ama atakayeswali katika siku ya tano, a'tahu Allah Ta'ala, humpa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu huyo, asema nini anachopewa? Hupewa yeye naye Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyo ambaye kadiriki kuswali katika siku ya tano, anasema humpa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mithli man salla fil masjidil haram wa masjidil madina wa masjidil aqsa, thawabu za mfano wa mtu aliyeswali Masjid Harami pale Maka, thawabu za mtu mfano aliyeswali msikiti wa Mtume pale Madina, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hupewa thawabu za mfano wa mtu aliyeswali Aqsa kule Palestina, Baitu Maqdis, kwa kuswali kwako tarawehe katika siku ya tano. Tunaona basi mfuatiliaji wetu, kumbe hii ibada ina natija, ina matokeo mazuri, ina malipo makubwa sana. Bahati mbaya sisi si wafuatiliaji, bahati mbaya hata vile tukifuatilia sio wazingatiaji katika hali ya utendaji. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, wa fi lailati sadisa, ama atakayeswali katika usiku wa sita, a'tahu Allahu ta'ala thawaba, humpa Mwenyezi Mungu mtu huyo thawabu, thawabu ambazo asema mantafa bil baitil ma'mur, mfano za yule ambaye ametufu au ameswali katika Masjid Ma'mur ipatikanayo katika wingu wa sita, Baitu Ma'mur katika wingu wa sita, basi huhesabika kana kwamba ameswali katika msikiti huo na amefanya ibada zake hapo. Haya tunayaona vipi basi wewe na mimi hatuyataki haya? Leo kama tunayataka turudi katika mazingira yaliyokuwa mazuri, ili mradi Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe makosa yetu. Lakini basi pia wayastaghfir lahu kulli hajar wa madar, na hutakiwa msamaha huyo aliyoswali siku ya sita na kila jiwe ambalo liko katika ulimwengu lamtakia msamaha mtu huyo. Tunaonaje basi hatuyataki msamaha? Sisi ndio ambao imeletwa Ramadhani kwetu sisi kama ni rahma, imeletwa Ramadhani kwetu sisi ikiwa ni sehemu ya msaada kwetu. Tuna hizi ofa tulizowekewa ili tuzitumie mradi tusameheke makosa yetu na Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Wa fi lailati sabia, ama atakayeswali katika usiku wa saba, fakaannama adraka Musa alayhi salatu wasalam, awa sawa sawa na mtu ambaye amediriki kumuona Mtume Musa alayhi salatu wasalam, wa nasarahu ala Firaun, na akamnusuru Mtume Musa kutokamana na shari za Firaun, wa Hamana, na mtu mwingine aitwa Amana. Sawa sawa na wewe umekwenda kumuhami Mtume Musa dhidi ya hawa watu wawili, baina Firauni laanatullahi alayhi pamoja na Hamana. Unajisikia vipi basi lau utamnusuru mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuswali kwako siku ya saba? Ndugu mfuatiliaji, mpaka leo umeshaswali tarawehe ngapi? Mwana channel yetu ya Maalim Kaisi TV mpaka sasa haya hujaswali. Baada ya kuyapata haya na kuyasikia, ajenda yako ni ipi? Azma ya kuswali unayo? Aidha hauna. Kama hauna, elewa ziko faida unazokosa, na kukosa huku ni kwamba unajikosesha wewe mwenyewe. Lakini basi tuendelee kukumbushana na tuendelee kuambiana katika hali ya kutaka ubora. Wa fi lailati thamina, ama atakayeswali katika siku ya nane, a'tahu Allah, humpa yeye mtu huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ma a'ta Ibrahim alayhi salatu wasalam, alayhi salatu wasalam, hupewa yeye kwa kile ambacho amepewa Mtume Ibrahim. Sasa tunaulizana, Mtume Ibrahim kapewa nini? Ibrahim kapewa aliyopewa, lakini miongoni mwayo Ibrahim akaitwa Khalilur Rahman, rafiki wa Mwenyezi Mungu. Musa kule kaitwa Karimullah, Muhammad hapa kaitwa Rasulullah na mengine, lakini Isa kaitwa Ruhullah. Ibrahim tuaona ni Khalilur Rahman, kipenzi cha Mwenyezi Mungu, rafiki wa Mwenyezi Mungu. Emtizama katika yale aliyopewa Ibrahim. Hata Israel siku anatakikana kuja kumtoa roho Mtume Ibrahim, anaagizwa usichukue roho ya Ibrahim mpaka upate idhini yake akuruhusu. Tunaulizana na mimi nawe, manake vipi alichopewa Ibrahimu hichi na wewe utapewa siku ya kutoka roho yako? Israeli aje akutake, bana vipi nitoe au nisitoe? Kwa sisi leo tunavyopenda sana maisha, bila shaka takataa kwamba nisitolewe. Lakini Mtume Ibrahimu alimwambia ni kweli usinitoe, rudi kwa Mola kamuulize, yawezekana rafiki kumtoa roho rafiki yake?
Swali hili lilipopelekwa kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, naye Allah akaambia Israel, kamwambia Ibrahim, yawezekana rafiki kuitwa na rafiki yake kisha akakataa? Manake kuna urafiki wa kweli hapo. Ibrahimu alivyoletewa hii kauli akaambia, basi kwa sasa niko radhi, toa roho yangu ili nikakutane na yule aliye rafiki yangu. Kwa hiyo mwenye kuswali katika siku ya 8 hupewa kile ambacho alichopewa Mtume Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo basi wewe hautopata nafasi ya kuulizwa eti utolewe au usitolewe, lakini yako mengi matukufu yaweza Allah akakupa mfano matukufu aliyopewa Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Wa fi lailati tasi'a, ama atakayeswali katika siku ya 9, fakaannama abidallah ibada nabiyina au ibada nabii alayhi salatu wassalam, ahesabika tathmini sawasawa amefanya ibada kana kwamba ni zile ibada ambazo mitume wao wamezifanya. Tunaulizana sisi leo tuna pahara gani pa kuweza kufikia ibada za mitume? Ndio sisi leo ambayo tunaswali tunawaza, tunaswali tunagombana ndani ya swala kifikra, tunaswali wakati huo pia unauza na kununua, lakini wakati tukiswali tuna madhaifu mengi. Hebu tugeukie swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moja ya siku katika swala ambazo amesimama kwa muda mrefu na kuswali, imempelekea pahara mpaka mke wake ambaye ni mama yetu Aisha radhiallahu anha amuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe mtukufu wa darja, ambia vipi, mbona unafanya hivi? Vipi, mbona unasimama hivi? Umesimama kwa muda mrefu mpaka miguu yako inakuvimba, ilhali wewe umesameheka dhambi zako, inakuwa vipi? Lakini jibu la Mtume sallallahu alaihi wasallam alimjibu mke wake kwa kumwambia, afala akuna au afala akuna abidan shakura, hivyo nisiwe mja mwenye kushukuru? Lau kama utume nimepewa, nisiswali basi kuonyesha shukrani? Nimesameheka dhambi, nisisimame kuswali kwa muda mrefu au kwa muda mfupi kuonyesha shukrani? Sasa basi niache ni swali kuonyesha shukurani ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaulizana na wewe mwenzi wangu, Muislamu mwenzetu ambaye watoweka, unatoka katika tarawih kwa sababu tu umejitosheleza, una magari yako, una mali zako, una kazi zako, una watoto wako na majumba yako, basi na wewe pia hauwi katika waja wa kushukuru ukasimama kuonyesha kwamba wewe ni mdhalili mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa hii ni ibada ambayo imeanza toka kule kwa maswahaba, yawa vipi mimi na wewe leo tuje tuidharau? Sisi leo ndio wengi wa madhambi. Tujeni katika tarawih, ikimbilie tarawih, dumu na tarawih, ili mradi tupate misamaha ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kila namna na namna miongoni mwa yale yanayotajwa. Wa fi lailatil ashira, ama yule atakayeswali siku ya 10, maana yake usiku wa 10, mtu huyu kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema yarzuquhu Allahu ta'ala khairan fi dunya wal akhirah, humruzuku Mwenyezi Mungu mtu huyo kheri nyingi sana katika dunia na katika akhira. Wa fi lailatil hadi ashara, ama mwenye kuswali usiku wa 11, yakhruju min ad-dunya, hutolewa mtu huyo katika dunia siku ya kufa kwake, kayaumi walada min batni ummi, kana kwamba siku aliyotoka tumboni kwa mama yake. Hufa mtu huyo akiwa hana dhambi hata moja. Subhanahu wa ta'ala amekusamehe. Lau kama ulidumu na tarawehe, ukadumu na ibada zingine hata baada ya Ramadhan, ukadumu kutenda aliyokuwa mazuri, istighfari kwa wingi, matendo mema kwa wingi, Subhanahu wa ta'ala hukutoa duniani ukiwa huna dhambi hata moja. Wa fi lailati thania ashara, atakayeswali katika usiku wa 12, jaa yauma alqiyama, huja mtu huyo siku ya kiyama, wa wajhuhu kalqamar lailatul badri, ilhali uso wake unamemetuka mfano wa mwezi 12, 14, 15, pale mwezi ung'aao zaidi, uso wake umemetuka. Ileweke ya kwamba wako watu watakuja siku ya kiyama ikiwa wana sura za nguruwe, Mwenyezi Mungu atunusuru. Wako watu watakuja macho yao yamo kichogoni. Wako watu watafufuliwa macho yako katikati ya kichwa. Wako watu watafufuliwa macho yako chini ya nyayo, kwa mujibu tu wa madhambi. Tudumuni na tarawehe, tudumuni na hii ibada ambayo hupatikana kwa mwaka ni mara moja katika mwezi wa Ramadhani tu. Tudumuni ili mradi Allah Subhanahu wa Ta'ala atufufue sisi tukiwa ni katika waja wema, atufufue sisi tuwe katika mazingira mazuri. Wa fi lailati thalithatu ashara, ama atakayeswali fi thalithata ashara, katika usiku wa 13, asema jaa yauma alqiyama, huja mtu huyu siku ya kiyama, amina min kulli sui, ikiwa amesalimika kwa kila aina ya aibu.
Nini nachokusudia mfuatiliaji wetu? Aibu sisi kama wanadamu tunazo nyingi. Wakati mwingine umeaga nyumbani na kwenda kazini, umeaga hapo na kwenda pale, lakini huko vichochoroni una mambo yako ya aibu mengi sana uyatendayo. Yale hakuna aliyekuona ya Rabbi, yale yanatakikanwa kuja kufichuliwa siku ya hukumu. Yauma tubla sarair, ndio hiyo siku. Yauma yafiru almar'u min akhihi, ndio hiyo siku. Sasa basi, ikiwa yauma tubla sarair, siri za watu zinatakiwa kufichuliwa, wengine wajue yale ambayo wewe ulikuwa unayafanya na watu wengine hawakuyaona. Lakini kumbe aliyeswali katika siku au usiku wa 13 husameheka, lakini huja siku ya kiyama ikiwa amesalimika na kila jambo la aibu, Allah humstiri mja huyo. Je, mimi na wewe hatutaki kustiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Wa fi lailati rabi'ata ashara, imma atakayeswali katika siku au usiku wa 14, jaatil malaika, huja malaika siku hiyo. Malaika siku zote msikitini wamo, lakini hili ni kundi maalum, huja kwa siku hiyo, huja katika eneo hilo paliposwaliwa swala hiyo ya tarawehe. Asema yashhaduna lahu, washuhudie wao kumshuhudilia mtu huyo, annahu, hakika huyo mtu, qad salla tarawih, kwa hakika ameswali ibada ya tarawih. Fala yuhasabuhu Allahu yauma alqiyama, basi Mwenyezi Mungu usimhesabu mja huyu siku ya kiyama. Vipi? Manake ingizwe peponi pasipokuwa na hesabu. Je, unaoikimbia tarawehe haya huyataki? Wewe ambaye haujaswalipo tarawehe na haujawahi kufikiria wakati gani nitaswali, haya hauyataki? Lau kama wayataka, shikamana na hizi faida, zingatie hizi haki, ili mradi na sisi tufikie lengo la funga ambalo Allah amelinadi, la'allakum tattaqun, fungeni ili mpate kuwa wacha Mungu. Allahumma ja'alna minal muttaqina. Wa fi lailati al-khamisatu ashara, imma yule atakayeswali katika siku ya 15, tusalli alayhi almalaika, wao basi hao toswali wao kama wao tu wataswali pamoja na malaika. Lakini waambie Waislamu na niwakumbushe, malaika siku zote tuko nao baina ndani ya misikiti na nje ya misikiti. Kwa ikiwa basi tusalli alayhi almalaika, anasema wahamalat ila arshi wal kursiyu, pamoja na wale ambao wameshikilia arshi pamoja na kursiyu ambaye ni kiti cha enzi chake Allah subhanahu wa ta'ala, nao pia ni malaika ambao tunasema ni katika malaika wakubwa, nao pia kwa siku hiyo wamehudhuria katika huo msikiti, katika hapo pahara, katika hiyo sehemu ambayo unayoswalia. Haya yote mfuatiliaji wetu, hapa ni siku ya 15. Tupate mapumziko machache. Baada ya mapumziko tuendelee kuona fadhila za swala ya tarawehe kuanzia siku ya 16 kwenda siku ya 30. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naam, mfuatiliaji wetu wa channel yetu ya Maalim Kaisi TV, badala ya pale tulikokoma au kustop katika break yetu chache, tuendelee na siku ya 16 katika swali ambalo Ali bin Abi Talib alimuuliza Bwana Mtume an fadhaili tarawih. Kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama aliendelea kujibu kwa kumweleza Ali na kutueleza na sisi ambao tuko katika hii nyakati. Wa fi lailati sadisatu ashara, ama atakayeswali siku ya 16, kataballahu lahu bara'atun najat, huandikiwa yeye au huepushwa yeye kutokamana na adhabu ya moto, kwa maana minan nar, kutokamana na adhabu ya moto. Wa bara'atun dukhuli fil janna, na huandikiwa yeye kuwa katika wakazi wa peponi badala ya kuepushwa na moto wa jahannam. Mwenyezi Mungu atuepushe na atujalie kuwa katika watu wa peponi. Lakini wa fi lailat sabi'atu ashara, ama atakayeswali usiku wa 17, asema yu'ta mithla thawaba al-anbiyai, hupewa thawabu mfano wa zile walizopewa manabii. Allahumma ja'alna minhum, Mwenyezi Mungu atujalie kuwa katika wao. Wa fi lailat thaminatu ashara, ama atakayeswali tarawehe katika usiku wa 18, anasema nadi malak, hunadi malaika special, ya abdallah, ewe mja wa Mungu, inna Allaha subhanahu wa ta'ala radhiya anka, hakika yake Allah subhanahu wa ta'ala amekuridhia wewe, wa an walidik au waladaika, pamoja na wazazi wako wawili, kwa kuswali kwako tarawehe, kuswali kwangu tarawehe, kuswali kwetu tarawehe katika siku ya 18. Wa fi lailati tasi'atu ashara, ama atakayeswali Katika siku ya 19 yarfa'u Allahu ta'ala, humnyanyua mtu huyo Mwenyezi Mungu darajat. Tena asema daraja, hunyanyuliwa nafasi yako. Mfano wa mtumishi kusema kwamba hupandishwa cheo. Basi haya tunayaona kwamba ni kwa sababu ya sisi kutekeleza ibada ya tarawehe. Lakini pia wal firdaus, huwekwa yeye maandishi yake, huandikwa, husajiliwa ni katika wakazi wa Firdaus. Lakini basi tunakumbushana tena, tusifakamie makosa kwa maksudi tukakimbilia ibada ya tarawehe kwamba tutasameheka. Tunachokusudia, wakati ukijiepusha na mengine na wakati ukijibidiisha katika ibada za faradhi na ukisimama qiyamu laili kule usiku, basi pia pata na ibada ya tarawehe. Wa fil lailati al-20, atakayeswali siku ya 20 yu'ta thawaba shuhadaa wassalihina, hupewa mfano wa thawabu walizopewa mashahidi wale mujahiduna fi sabilillah, lakini pia hupewa thawabu za waja wema. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa katika mashahidi na Allah atujalie kuwa katika makundi ya waja wema. Wa fi lailati, anasema wa fi lailati al-hadi wa 20, ama atakayeswali katika siku ya 21, bana Allahu lahu baitan fil janna min nur au fil janna min nur, hujengewa nyumba, hupewa makazi yeye peponi katika mji utokamanao na nuru. Allahumma ja'alna minhum, kwa kusali kwako siku ya 21. Wa fil lailati thaniyatu ashara au wa 20, na yule mwenye kuswali siku ya 22, jaa yauma alqiyama, huja mtu huyo siku ya kiyama, amina, ikiwa amesalimika, min kulli hammi wa hamu, kwa kila aina ya aibu, fedheha na majambo mbalimbali ambayo yanaweza kufedhehesha mbele ya wazi wako. Subhanahu wa ta'ala inakuwa amekunusurisha, umekuja ukiwa utimamu, umekuja ukiwa umesalimika. Wa fi lailati thalithatu wa 20, ama atakayeswali siku ya 23, bana Allahu lahu madinatan fil janna, Mwenyezi Mungu Subhana humjengea mtu huyo mji katika pepo. Subhanahu wa ta'ala anayafanya haya ni katika hali ya sisi kutupenda, ni katika hali ya kuwa na mapenzi mazuri na sisi. Wana Ramadhani, tunachoendelea kukumbushana, kila kilichowekwa katika Ramadhani kina faida na sisi, na kila kilichofanywa katika mwezi wa Ramadhani wallahi kina matokeo mazuri na sisi. Kumbusho letu, ombi letu kwako, tuacheni uvivu, tuwe wengi wa ibada, tuwe ni watu wenye kujitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama atakayeswali siku ya 24, kana lahu 24 da'wata mustajaba, asema kana lahu, huwa mtu huyo 24 da'wata mustajaba, takriban maombi yake akiyaomba ni yenye kujibika, ni yenye kukubaliwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yule mwenye kuswali usiku wa 25 anasema subhana, asema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, yarfa'u Allahu ta'ala anhu adhabul qabr, Mwenyezi Mungu humnusuru, humnyanyua yeye mtu huyo kutokamana na adhabu ya kaburi. Allah subhana humnusurisha. Ama atakayeswali usiku wa 26, yarfa'u Allahu, asema yarfa'u Allahu lahu, humnyanyua yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala thawabahu 40 ama, humnyanyulia yeye thawabu za mfano wa miaka 40. Hupewa thawabu kana kwamba amefanya ibada kwa miaka 40. Lakini imma atakayeswali usiku wa 27, asema jaa yauma alqiyama, huja mtu huyu siku ya kiyama, au jaz yauma alqiyama, hupitisha siku ya kiyama, ala sirati, katika sirat, kalbarku alataf, kalbarku alhatif, kana kwamba ni alkhatif, asema barbu ya umeme, mfano kuwasha taa na kuwaka kwa haraka sana, na ndivyo na yeye atakavyopitisha katika ile sirata kwa haraka zaidi. Tulitaja hapa katika somo lililopita kuona ile sirata ni kitu cha sampuli gani, na kila wakati huwa tunaomba, tunasoma katika surati al-Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim Ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Twaona sirata. Mwenyezi Mungu atupitishe katika njia hii amani na salama. Lakini basi pia tukiendelea kumalizia katika siku hizi ambazo zilizobaki, ama yule ambaye atakayeswali katika siku ya 28, anasema aatahu Allah subhanahu wa ta'ala, humpa yeye Mwenyezi Mungu aliye mtukufu thawaba alfan hajatan, thawabu mfano za mahujaji 1000. Na yule ambaye atakayeswali katika usiku wa 28, siku ya 30, yaqulu Allahu ta'ala, husema Mwenyezi Mungu aliye mtukufu, ya abdi, ewe mja wangu, kullu man thamar aljanna waghtasali mimman sabili wa sharabin min alqawatir ana rabbuka wa anta abdi. Hapa insha Allah taala tusimamie hapa. Tunamwomba sana Allah subhanahu wa ta'ala atudumishe katika ibada za tarawehe, atudumishe katika ibada za sunna zingine za usiku na isizokuwa za usiku, na Allah subhanahu wa ta'ala atudumishe katika ibada za faradhi katika miezi yote na hata katika mwezi wa Ramadhan. Tunamuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Baada ya kuyasema haya machache, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment, na Allah subhanahu wa ta'ala atakupa kheri na natija bora insha Allah taala. Karibu sana katika channel yetu ya Maalim Kaisi TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.